Kanuni na taratibu rafiki zinazoongoza ufundishaji ili kuwafanya watoto hao wafurahie kwenda shuleni na kujifunza kwa ufanisi.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na wadau mbalimbali waliokutana katika mdahalo wa kuzungumzia malezi na makuzi ya watoto wa shule za awali ulioratibiwa na taasisi isiyo ya kiserikali ijulikanayo kama Policy Forum, yaani jukwaa la sera. Wadau hao wamependekeza kuwa upatikanaji wa chakula na mahudhurio mazuri ya watoto shuleni pamoja na michezo mbalimbali na nyimbo huongeza ufanisi zaidi na kujifunza kuliko kukazania masomo peke yake.
Kupitia jukwaa hili la Policy Forum ilikuwa ni sehemu na fursa nyingine ya kuweza kukuza uelewa wa wadau kwenye hili swala na kuhamasisha uwekezaji zaidi. Tulichokiona kilichotokea Mbozi ya Usongwe kufikia kuwekeza kwa asilimia 71, hizi ni moja jitihada zinazoendelea maeneo mbalimbali nchini kupitia wadau mbalimbali ambao wanaendelea kuhamasisha uwekezaji kwenye hili swala. Kwenye ngazi ya kitaifa tumekuwa tukishirikiana pamoja na serikali kuhakikisha kwamba katika utengaji wa bajeti kuna asilimia fulani inayokwenda kwenye kuwekezaji kwenye malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto.
Kwamba tulikuwa tuna vile vijiji tulikuwa tunafanya kazi, tuliwahimiza kwamba wakifanya budget zao wanafikiria juu ya vitu za ECD, a budget for ECD. Na tuliona tulipoanza hakuna kijiji ilikuwa ina budget for ECD. Tulipomaliza 71% walikuwa na budgets za ECD, walikuwa na activities za ECD in the village development plans. So tungetaka hiyo iendelee.
Kukuza vipaji vya watoto. Watoto wengi wameishi katika ndoto ambazo si za kwao, hususan katika sanaa ya michezo na ubunifu mbalimbali. Tunapozungumzia sanaa, tunazungumzia sanaa na matawi yake. Ina maana kwamba watoto wengi wanakuwa na vipaji lakini hawaishi ndani ya vipaji vyao, kwa sababu unakuta mtoto labda anapenda kuchora, anapenda kudesign, anapenda michezo. Unakuta mzazi anataka mtoto aishi katika ndoto zake yeye za kusoma na kufanya vitu vingine, labda kuja kuwa dokta, kuja kuwa lawyer, kuja kuwa labda mwalimu, lakini unakuta kwamba tunawakosesha haki yao ya msingi.
Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10.
Uongozi wa Taliban nchini Afghanistan.